TV, nizere yuko twama turi kumwe namwe kandi tudatamba twirorera. Twama tubabwira iminsi yose yuko iyo twanditse amakuru, iyo turonse nyeneyo naho nyene bica bitworohera gose. Uno munsi rero washoboye kumubona umwe muri bamwe twashoboye kukwandikira. Nizere yuko ari byinshi uza kumubaza, ni byinshi tuza kumubaza biza kukuryohera. Bana natwe, ugumane natwe. Ti habari yako?
Nzuri Adija, nzuri sana.
Ni msanii pia manager. Kwa watu ambao wanasema kwamba wakati tu Famba alianza kukua manager basi kazi zake alikuwa kwamba anazisukuma, hiyo unaweza kaikanusha vipi?
Wameongea ukweli. Unaona, wakati unakuwa manager kuna zile kazi zako zilikuwa unafanya unaacha kwanza. Unasema hapa target yangu ni kusukuma huyu msanii afike kwenye level fulani, akishafika kwenye ile level afu mtu unarudi kwenye kazi.
Yeah. The Fighter tuko na Famba, tupo na Difficile, tupo na Vishu. Hiyo tunakubaliana ni watu watatu.
Yeah, watu watatu.
Ndo hiyo ambayo tuliweza kukuandikia hapo, umeweza kuisikia. Happy Famba, tuambie sasa, hii ambayo mmeweza kufungua hii, wanakuambia kwamba ni nyumba ambayo mtaweza kufanya kazi na hao hao watatu, au kuna wengine ambao wanakubalika kuweza kufanya kazi japo watakuwa hamko pamoja?
Ofisi tumefungua The Fighter Production.
Yeah.
Tupo wasanii watatu, tutaongeza wengine wawili tuwe watano. Hapa tu karibuni kuna wasanii tutasaini. Nitasaini wasanii wawili wapya. Hiyo. Alafu wengine tunatumika nao kama partnership. Kama partnership tunatumika nao, hakuna shida.
Kama msanii mwingine akitaka kutoa nyimbo yake anaingia pale anatoa nyimbo na basi.
Hiyo haitakuwa sana. Tutafanya mambo yetu yawe kama sisi sana sana kwenye The Fighter Production, itakuwa ni kazi zetu ziko ki private sana. Yo.
Na kama sio siri, ni wasanii gani ambao mtaweza kuwasajili?
Mtaona, tusisemi afu watu baadaye labda mtu akatae kusaini mkataba afu tuseme watu waanze kusema eti oh, The Fighter inapenda kudanganya, inasema itasaini huyu. Mimi sipendi kusema mambo zangu. Mambo zangu huwa inakuwa ni secret, afu baadaye tunatoa.
Yeah. Na kama Famba hapo ambapo ameshahamia huko anakuwa kwamba manager sana, ni zipi changamoto huwa anakutana nazo?
Changamoto za manager ni ile unapokuwa manager alafu lebo zingine zinaharibu kazi. Unasikiaga wanahabari wanatia lebo zote kama ziko fake. Wanakuambia Burundi hatujaweza mambo ya lebo, kukuwa na lebo inaomba vitu vikubwa, lakini wanaongea kwa sababu hawajui. Wangelikuwa wanajua wangekuwa wanaongea hivyo. Na kosa la mtu mmoja sio la watu wawili ama watatu. Kosa lako ni la kwako na la kwangu ni la kwangu.
Na kama Famba yule ambaye anakuwa kwamba ameweza kumsimamia na wakafanya naye kazi, kwa kuweza jitangaza zaidi, yuko na connection wapi, nchi gani ambazo huwa anakufanya mpaka na huko ujulikane?
Si tuna connection fasi nyingi. Ni ile hatupendi kuongea na watu hawapendi kufuatilia Instagram za wasanii ili wajua watu wako na connection gani. Si tukitoa wimbo huwa unacheza East Africa, nchi zote inazicheza. Kitambo tulikuwa tunachezwa hadi huko Ivory Coast, Cameroon. Lakini hivi ndio tuko tunarudisha tena urafiki na watu kutoka Nigeria na hizo nchi zingine zenye nimesema. Alafu siku kidogo mtakuwa mnaona wimbo zinapita huko, lakini connection tuko nayo. Connection tuko nayo kabisa nje na ndani.
Ya, ulipoongea kwamba mziki ni pesa, kuna watu waliweza kutafsiri kingine. Sijui wewe unaweza kuwa na maana nyingine ambayo unaweza kutuambia.
Hiyo watu hawakuelewa.
Yeah.
Hadi wasanii wengine wakanidisi eti wewe umeanza una pesa, sasa umepata pesa, ndo unaanza kukashifu wengine. Lakini haikukuwa hivyo. Music ni pesa, kama una pesa huwezi fika mbali. Hiyo ni ukweli. Tafuta mtu wote alishafanya music, afu akaendelea bila kuinvest sana.
Unajua hivi vitu vya management, kuna zile nani, kuna vipengele vya mtu kuwa manager ama kuingia kwenye management.
Yeah.
Kuna vitu vyenye unavisoma inakuonesha bila hiki kitu ukitaka uimbe hadi malaika kama malaika, ukitaka uimbe kama malaika uwezi ukafika juu, inabidi uinvest.
Mm.
Na kuinvest sio kusema Burundi tuko na problem moja.
Mm.
Mtu akikuwa na milioni 10 anakwambia DJ, mimi nataka kuwa manager wako, niko na pesa.
Mm.
Sasa hiyo milioni 10 watu wengine hata video hamna.
Mhm.
Hey, milioni 10 hamna video.
Mm.
Unaona sasa, kusema ukuwe manager ama kusema music ni pesa, kila biashara yoyote, na hawa watu wa taxi velo, akianza biashara kukua taxi velo, akishaanza kazi yake ya kufanya nani transport, kitu cha kwanza anahesabia, bana, mimi nataka nitafute mtaji wa beskeli kama mbili ama tatu ama nne, zote zitakuwa tu ni budget.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa muziki fanya na artist wowote wa hapa Burundi, muulize uliingia kwenye industry ya music na budget ya ngapi?
Mm.
Atakwambia hapana, mimi Amiri Pro alinipatiaga muziki wa bure, nikaingia nikaimba, ukapendwa na basi nikafika na kuwa mwanamuziki.
Mhm. Yeah.
Unaona, sasa ndo ile niko nakwambia, nchi zingine ukisema unaingia kwenye kazi ya music, hata Amerika, uliza watu wako nje, watakwambia budget ya Jay-Z ni budget kaza kusema afanye album ama kusema atoe wimbo, anatayarisha budget ya promotion, anatayarisha budget ya kuorganize wale watu wa kunani wa kuleta pressure kwenye album, eh?
Mm.
Anatayarisha budget ya kutengeneza album. Uweze ukafanya kitu akina budget, haiwezekani.
Mm.
Ndo mimi nilikusudia music ni pesa, sio ile pesa wewe unasikia eti milioni 2, milioni 5.
Yeah.
Hapana. Ni pesa kabisa.
Ni zile pesa ambayo.
Unaingia hata kwa industry na milioni 500, unamtilia mwanamuziki hapo 500 milio, dola laki unatia hapo, ndo unasema mimi niko na dola laki, nataka nifungue lebo, nataka nichukue huyu msanii huyu na huyu na huyu, afu niwapandishe, na watapanda haraka sana.
Mm. Mm. Ya, umeweza kusikia kwamba kiukweli inatakika pesa ili umfikishe msanii wako popote pale ambapo unataka pawe pazuri na pesa nyingi zaidi.
Sema pesa nyingi, hapana nani, hapana pesa tu.
Hasa upande wa The Fighter, walikuwa pamoja na Difficile, na kuna vitu ambavyo mtu anasema kwamba wanafanya naye lakini bado hawajamkuzia lile jina liwe likubwa sana kwa Burundi.
Yeah.
Na hasa kwa wale wawili ambao mnakuja kuongezea, so unaona kwamba itakuwa kwamba inapeleka ile pesa ambayo mngeweka kwake inaenda kugawana na wengine, au tayari mna uwezo wa kuwamiliki wote?
Kweli. Yo. Hapana, unajua The Fighter Production inafanya ni biashara.
Mm.
Music ni business.
Mm.
Panapokuwa shida kwenye nchi ama kwenye ndani ya nani, kwenye dunia, lazima na sisi tunapunguza pressure ya kazi.
Mm. Oh.
Paliingia COVID, eh? Sasa imeingia COVID, hatuwezi bakia tunafanya back to back na watu huko wako na stress ya COVID, eh?
Mm.
Sasa inabidi na sisi tutulie, lakini kwenye nani, kwenye store ya kwetu tuna nyimbo nyingi sana za Difficile. Siku tukitaka tu atatoa, lakini sisi ndo tunapanga kazi gisi itakwenda.
Mm. Mm.
Na kizuri hatutaki kusikia watu waseme eti oh, mbona msanii ameanguka, mbona walimpresent tu kidogo. Tulimpresent mpaka ingia shida COVID, tufanye nini?
Mm.
Inabidi tupunguze pressure, mambo yakikuwa mazuri mtaona mambo makubwa.
Na basi hiyo ndio inapelekea hata zile concert haziandaliwi.
Ya, hakuna concert kwa nchi. Sasa kama hakuna concert, msanii hata atoe music. Kitu na kinanichukiza sana, kuna wasanii wawili walikuwa walikuja vizuri sana, lakini kutokana na COVID hawakupata chance ya kupata show.
Mm. Mm.
Ndo ile unakutana mtu unavuma sana, sa COVID inakuja, panakuja matunda wanakuja kula wengine. So ni kwenda na strategy ya biashara. Hii ni biashara, muziki unatoa pesa, inabidi ujue hapa nitaingiza aje. Kama uingizi kunakuwa kusema Acha nirudi nyuma kidogo. Na ile kurudi nyuma kidogo, watu watabakia wanasema, wataongea, wataongea, lakini ukifanya comeback watarudi tena kusapoti.
Mm. Na hii basi ya Vichou Who Can Love Me itakuja kufuatia na ipi tena?
Yep. Ana song nyingi sana. Mimi mwenyewe niko nachanganyika na joza.
Mm.
After huyo wimbo tutoe wimbo gani mwingine?
Mm.
Sasa nabaki nasikiliza nasikiliza, nasema hii ni kali, hii ni kali, hii ni kali, hii ni kali. Kuna hata za mwaka jana ze Yogo Beat alitengeneza, hadi leo bado hatujanani,
Mm. Mm.
hatujazirelease, lakini siku kidogo tu utaona tunaripua kazi. The Fighter tuko na kazi nyingi, tuko na maalbum na zinabidi zitoke huu mwaka.
Yes. Mm.
Yop, kama COVID itasumbua sana.
Ya, nadhani kwamba umeweza kumsikia na ulipenda uweze kusikia mwenyewe ndo anazungumza sasa kuhusikana na yeye ndo kiongozi, na anatuambia kwamba huko ambapo wameweza kufungua hiyo nyumba na basi kazi zao zinaendelea kusonga mbele. Happy Famba, hasa kwa wewe kwa hapa Burundi, kwa yule ambaye anasema kwamba mziki hata ufanyeje mziki huna malipo yoyote, sijui wewe unalo la kumjibu.
Watu wengine tunaishi kwa music bana. Huyo mwakisema hivyo anakuwa ametukosea kabisa.
Mm.
Maisha yetu ni music. Ukiona mtu anapendeza, tuko kwenye music, na kingine tena tunaishi good life.
Yeah. Na
Ukitaka kujua maisha ya Happy Famba, nifate kwangu ndo utajua kama muziki una pesa.
ni anaishi kimziki, yani basi tuambie siri kidogo, maana na yeye mwenyewe aone kwamba hapo atafaulu.
Yeah. Oh, siwezi nikaibia watu siri eti kidogo.
Mm. Mm.
Acha kwanza niwaambie.
Yeah.
Unaona, mimi nilianza muziki mwaka 2003.
Yeah.
Hiyo mwaka 2003 ukiangalia generation yangu tumebaki wachache sana.
Mm.
Generation ya mwaka 2000 tumebaki kama mimi, Fizo, Lolilo, unakutana basi.
Mm.
Wengine waliachaga, wamekatika moyo, nguvu zimeikwisha haraka. Ni kama watu mnasema tukimbie, mnakimbia, mwenye anachoka anabaki, mwingine anaendelea hivyo hivyo.
Mm.
Sasa kitu cha kwanza cha watu walikuwa wanaogopa katika hii industry ya muziki, kutukanwa.
Yeah. Mhm.
Hiyo watu kukukashifu kwenye internet, kukutukana, toka huyu ajui, toka ni maskini, hana kitu. Sasa watu wanaogopa sana, afu wanaacha kazi. Kumbe kusema upate dhahabu lazima uchimbe, na ukishaipata lazima uitie kwenye moto iungue, ndo unajua kama hii ni yenyewe. Unaona, sasa kila mtu hapa Burundi hawataki kunani kufight.
Mm.
Ndio maana unaona nimeleta kampuni The Fighter Production. Wanaogopa kufight. Kila mtu anajiwaza, la, nimeshafanya kazi sana, mbona wanaanza kunikata?
Mm.
Watu wanakukatisha tamaa kabisa, tena wanakuaga wengi. Unafika kwa wanakuambia achana na hiyo kazi, hautopataga kitu. Angalia Wachancho wa Misi, angalia wa Christophe Matata, unaona na wenyewe hawakuendeleaga.
Mhm.
Sasa wenye walitutanguliaga kwenye music, ukiwasikiliza kwenye maredio,
Yeah.
ngwa vijana wa hizi siku, hawa vijana wa hizi siku hawataendeleaga kwenye music, sauti zao wanatia autotune.
Utaacha mapema.
Hawa vijana wa hizi siku wanatudanganya, YouTube zao wanatudanganya eti zinalipa, haziwalipi, ni wa maskini.
Eh, eh, eh,
Sasa ukishasikia mwanamuziki mwenzako anakutukana hivyo kweli, kama una roho fupi utaendelea?
yeah. Kweli.
Huwezi endelea. Lakini sisi tulikubali kufight na tutaoneshaga tu uwezo wetu inshallah.
Mm. Mm. Yeah. Na hapo hapo ambapo uliweza kuongea, kuna jinsi mtu anaweza akapatia pesa YouTube akaonekana kwamba anafuatiliwa sana.
Yep. Sio YouTube peke yake.
Oh.
Unalipo, music ni business kubwa.
Yeah.
Hapa hapa Burundi unalipwa kwanza na zile kampuni za simu. Zile unasikia kadio, ukipigia mtu nani phone, ukicall mtu unasikia wimbo pale, hela zinaingia.
Mm. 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 Yeah.
Sasa wale walianza mziki zamani hivyo hawavijui. Hiyo unajua zamani palianza mziki hapakukuwa teknoloji.
Yeah.
Lakini sasa hizi ni dunia ya teknoloji.
Mm.
Sasa tunajua kama streaming inalipa. Ndio maana unasikia wimbo zinaingia Boomplay, watu wanafikiri tu ni utani utani, kumbe mtu uko unaingiza pesa.
Mm.
Akadio hapa hapa kwa nchi inalipa, YouTube inalipa, lakini watakuja kuaminia baadaye. Sawa, naona YouTube inakupa heshima, inakwambia tunakuheshimu, ulifanya kazi nzuri, ndo watasema sasa wenyewe watakuja, watakutana watu washagafika mbali.
Mm. Yeah.
Ndo kwa ufupi nikwambie, siri ya mafanikio ni kuvumilia kazi yako.
Mm.
Wakikutukana, wakupige majiwe, wafanye nini. Mi napenda footballer sana, nampenda Cristiano, lakini Cristiano akienda na mpira wafana wa Barcelona puto ajui, unaona, ndo hivyo, ndo industry.
Haimkatazi yeye kuendelea.
Usitaki sifa peke yake. We ni nani wa kutaka sifa tu peke yake?
Ndio hivyo, umeshasikia kwamba hata kwa ndoto zake haoti kuweza kuuacha mziki.
Yo.
Hebu tuambie kitu ambacho umeshakipata kwa huu mziki, tuachane na thamani ya pesa. Kitu ambacho umeshakipata unasema hichi ni cha maana kwangu zaidi, che kinanifanya kwamba siwezi nikasimamisha mziki.
Mimi cha maana cha nishapata kwenye muziki, nimetengeneza big family kwenye hii dunia.
Yeah.
Yani nikienda Rwanda sisumbuki. Mimi hapo hapo napiga simu kwa mtu yoyote, najua hapa nitakuwa niko salama. Nikienda Uganda, Kenya, Tanzania, East Africa, kwani kutumia tu jina langu unakuta vile vitu vyenye vingekusumbua, lakini hautosumbuka kutokana na jina lako, kutokana na watu gisi mnazungumza nao.
Yani kitumia, yani jina Famba tu. Yeah.
Niko na family kubwa sana kwenye huu mziki, ndio maana mambo zangu, ukichukua simu yangu ukiona watu wanachati nao unaweza ukasema hapana, huyu mtu kumbe yupo hivi. Lakini ukiniona appearance yangu unaweza ukanidharau. Akiwa ukichukua simu yangu ukiona vivimo ndani utaheshimu kabisa. Yeah. Na ndio maana kuna mtu tuliwahi kutumika naye kazi. Sasa aliona tunafanya kazi eti mtu akiangalia kwa TV anaona kama mko wajinga fulani. Lakini sasa naona jinsi mko mnatumika hapa, wanahabari wanawafuata nyuma, wanawauliza vitu nini na nini. Kumbe mko na nguvu kwenye nchi.
Yeah.
Ya basi ndo hivyo.
Ndio hivyo umeweza kumsikia, na ndani ya The Fighter tumeona kitu ambacho kimeweza kuwekwa kikazungumziwa kwa mitandao tofauti. Mtu ambaye yupo ndani ya The Fighter Vichou ni kweli ameweza kusaini na ile kampuni ya Samsung.
Ya Vichou siku ya jana amesaini mkataba na kampuni ya Samsung kupitia Dream House. Ya so mkurugenzi wa Dream House yeye ndo anapresent Samsung hapa Burundi, na Samsung kuna simu wametoa mpya A0DS. Sasa zile simu walikuwa wanataka msanii mwanaweza kaitangaza.
Yeah.
Basi wakaangalia msanii wa Burundi wakamchagua Vichou. Wakanipigia simu nikaenda kuzungumza nao. Hii deal ilikuwa ni toka mwaka jana nafikiri. Tulikuwa tunashindwana, oh, nenda tukirudi tena tunashindwana kwenye meza, kwa sababu mimi kwenye biashara siletagi utani. Hapo ndo kwa maisha yapo.
Yeah, ndio hivyo.
Ukiniita kwenye biashara tu discuss, lazima nihakikishe msanii wangu awe vizuri, mimi mwenyewe nimesaini mkataba niwe vizuri.
Uwe vizuri, wote ambao wako nyuma yako wote wawe vizuri.
Yeah.
Na kama sio siri, unaweza katuambia huu ni mkataba gani?
Kitu kama The Fighter, hicho kitu tukufaga unasikia tunakwambia tulipata deal la pesa kadhaa. Haiwezekani, hatuwezi kwa sababu
Lakini basi mngetukubalia muda gani basi? Tutafanya nao muda gani?
miezi sita.
Kwa miezi 6.
Miezi sita walimpa simu, hawezi tumikisha simu aina yoyote isipokuwa Samsung. Na atakuwa anatangaza Samsung, vitu vyote vya Samsung, kuna power bank, kuna headphone, kuna vitu vingi tu vya Samsung.
Na inataka yeah. Mi tungesema kwamba ongera sana kwa kujipatia huo mkataba. Nadhani kwamba hiyo ni moja katika ambao msanii huwa anataka ili afikie pale ambapo anataka na aweze kupata mafanikio. Happy Famba, tuweze kusema naye pia ni mwanamuziki, kwa kuweza kumalizana naye anaweza akatuambia ni neno gani ambayo anataka kuweza kuambia mashabiki wake upande wake wa muziki, upande wake wa kusimamia kazi za wengine.
Yes, mashabiki, naweza nikasema kama huu mwaka nakuja na albamu inaitwa Double Nationality. Hiyo album itakuja na nyimbo 10. Mambo yako sawa, nyimbo zipo home, mtu anazisikiliza sikiliza tu. Na sio mbali, itakuwa mwezi wa 12. Alafu kitu kingine tena naweza nikasema kama Vichou msanii wangu anakuja na album mwezi wa 8, tarehe 8 yuko na album yake inaitwa Embargo. Alafu pia mwezi wa 10 Difficile pia msanii wangu anakuja na albamu yake, hatujaipanga jina, tunasubiri tuone kitu kitatokea, afu ndo tupange jina ya album, lakini nyimbo anazidi tu kuzitoa toa. Basi ndo program ya The Fighter katika huu mwaka. Sisi wote tuna maalbum tutatoa, halafu vitu vingine tutaenda tunawajuza polepole. Nashukuru kwa kuona zamani ulikuwa ukiuliza msanii, niambie mafanikio yako ya kazi, ama muziki umekusaidia kitu gani?
Yeah.
Zamani tulikuwa tunapenda kukimbilia, unaona nimenunua gari, niko na gari. Sasa saizi mambo ya gari tumeshazoea, ama mambo ya kuwa na lebo tumeshazoea, lakini kitu kingine cha tunasema tunaona tu muziki umenipatia big family dunia nzima.
Ndio hivyo.
Kuna watu tunaongea nao mabiashara na tunaenda vizuri.
Kama
So The Fighter tuko poa sana huu mwaka. Muda ni mdogo, kazi ni nyingi,
ndo nakwambia vitu ni watu na watu ni vitu.
ni vitu. Yo.
Ndo naweza kukwambia kwamba ameshafanyikiwa sana. Tusimkubalie aweze kuondoka hivyo bila hajatuimbia kidogo, si mwanamuziki.
Yo.
Acha tumpatie nafasi.
Hello baby girl, nimekutafuta sana lately. Hello baby, nimekupigia sana. Hello baby. Yo.
Asante sana, umeweza kumsikia na wewe ndo jaji mwenyewe umeweza kumsikia. Mimi niseme tu natoa shukurani kwako.
Okay, na mimi natoa shukrani.
Reka tubashimire ni kuri Indundi, gumana natwe, twama turi kumwe namwe kandi turazi ko mudukunda, natwe turabakunda.
Hamna shida. Indundi peace.